Allahi rrahmani rrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allahu jalla jalalu na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad, rehma na amani zimshukie. Ndugu yangu katika imani, ihdharu dain, jihadhari sana na deni. Mtume anasema yughfiru lishahidi kullu dhanbin illa dain, atasamehewa shahidi alikufa katika kuipigania njia yake Allahu jalla jalalu kila dhambi isipokuwa deni. Hakikatan, ukweli wa mambo ulivyo, kutokana na uhalisia wa maisha yetu, inafikia hatua tunaingia katika mikopo kwa ajili ya kutimiza yale ambayo tunayahitajia katika maisha yetu. Basi pale ambapo unapokwenda kumkopa ndugu yako, hakikisha ya kuwa una nia ya kumlipa, na unapopata fursa ya kumlipa, basi hakikisha unamlipa, na usije ukawa na nia ya kutokumlipa ndugu yako katika imani au yeyote yule ambaye anayekukopesha. Hali kadhalika pale ambapo tunapokopa tusichupe mipaka yake Allahu jalla jalalu kwa kuingiza riba katika mikopo yetu, kwani tukifanya hivyo tutakuwa ni wenye kula hasara kubwa kabisa. Na tambua ndugu yangu katika imani, Allahu jalla jalalu yeye ndiye Ar-Razzaq, yeye ndiye mwenye kutoa riziki na yeye ndiye ambaye mbora mwenye kuruzuku. Hivyo basi tuzingatie ile ambayo ametuamrisha na kuacha ile ambayo ametukataza, ili tupate saada zake fi dunya wal akhirah. Na muomba Allahu jalla jalalu atujalie tuwe ni wenye kuyasikiliza yaliokuwa mazuri na kuyafuata, ili tupate kufaulu katika rehma zake. Hakika wenye akili ndiyo wenye kuzingatia. Faidika na mawaidha, elimu kiganjani.
Na Mawaidha Online TV.